Hello guys, how are you? Welcome back to Nelly TV. Where? My people, things are hard. The mission is very tough. Hmm? The mission is becoming tough. Tough, tougher, toughest. Hatujui sasa tuangalie wapi, tusikize nani. We are just confused. Yaani Mavingumu ametuconfuse. Hmm? Mavingumu ametuconfuse na Charles, ametuconfuse na Ibrahim. Sasa hata hatusikii Freddy. Eh? Sasa hata mission ya Zanzibar imenyamaza. Na tulikuwa tumesema we have to look forward. Hmm? Freddy akuje apone, tuendee nani? Mavingumu. Katika ile harakati ya kushughulikia Fred, mambo imekujia tu. Yaani Charles amekuja tu hapa hivi na kuconfuse kila kitu. Mbona roho yangu imeanza kukataa Charles? Nilikuwa na msupport lakini roho yangu imeanza kukataa Charles mimi, yani kivyangu roho yangu imeanza, si niko 50-50 na Charles. Siko 100% nilikuwa namwamini. Yaani tuko kwa story ya Freddy, tunataka kumalizia pesa Freddy apone. Eh? Charles ndio huyo ametokelezea, alikuwa mission. Alikuwa undercover. Charles ndio ametokeleza, amekuwa undercover. Hmm? Lakini tuko na maswali inafaa tujiulize, my people. Leo ni Saturday. Kama Charles alipigwa Tuesday na mliona ile kipigo alipigwa cha mbwa. Mliona hiyo kipigo. Wakampiga uso, wakampiga uso, kichwa kama anabonda bonda nini nini. Tuesday ndio alipelekwa hosi kama ajifahamu. Wednesday, Thursday, Friday. Mtu ukipigwa haswa alikuwa anapiga hii side. Hata kwa macho. Baba inafaa kuwa amefura. Amefura kabisa. Hata kama ngumi ilipata macho inafaa kukuwe na blood clotting. At least yani inaonyesha kwamba huyu jamaa aliumizwa. But within 2-3 days Charles came back. Came back ako tu sawa. Ni ile tu yani kutembea ina, yani unaonyesha kama uko na uchungu kwa mwili, but Charles was just okay. So I wonder, kwani ilikuwa beating gani yenye unapigwa na wanaume wawili and within 2 days umepona? Ah, watu wangu, hatuchezwi. Ah, mimi hadi hata nimeamuka niko tu confused. Hmm? Haya ndio huyo anasema ametuonyesha Ibrahim, kweli Ibrahim ako kwa ile police station na amekuwa forest huko kwa kina Bravo 3 weeks, meaning alimrife na nani? Alimrife na Ibrahim. Alitoka huko Ibrahim in those 3 weeks alimrife na nani? Na Ibrahim. Kwa sababu Ibrahim hawezi angetoka pale bila yeye. Angetokaje na ameshikwa na magaidi? Eh? Ibrahim angetokaje peke yake na ameshikwa na magaidi? So it means Charles ndiye alijipanga na Ibrahim wakahepa. Mnanielewa? So Charles na Ibrahim walihepa nini pamoja? Maana hangehepa, angeepesha Ibrahim, na Ibrahim alikuwa amepigwa na pale unanyimwanga chakula, hauna nguvu, unapigwa, unakuwa tortured. Meaning yani inafaa Ibrahim labda angekuwa tu kama alikuwa anateswa, angekuwa kama vile tulikuwa tunaona kina Jared, Baba Dev vile wako pale msituni. Eh? Maana pia Ibrahim amekaa pale. So inaonekana amepitia mateso mingi sana, hata na nguvu. But ile kuhepa, kama hakuhepa na kama Chelsea alisema alimuokoa, is either alitumia gaidi mwenye alikuwa pale kumsaidia kuepesha nani? Ibrahim. Na kama si hivyo, basi wakati alikuwa anatoka huko alihepa na nani? Na Ibrahim. And it is in 3 weeks. Nimesikia akisema ametoka huko imekuwa sasa 3 weeks, it's 3 weeks now. Haya, tukuje. In those 3 weeks mliona Ibrahim alimefungwa bandage, damu, and then unakaa chini unaanza kujiuliza, Tumaswali tu unaanza kujiuliza. Ikiwa Ibrahim alipigwa akafungwa bandage damu ikaonekana, unajiuliza ni magaidi wa gani wanaweza kupiga then wakufunge bandage? Magaidi akina Bravo kupiga na tena kufunge bandage. My people, tuko sawa kweli? Upigwe then ufungwe bandage. Anyway, hata hataki kujua hiyo. Tukuje. Haya, in those 3 weeks, in those 3 weeks, nine, Ibrahim amepostiwa pale kwa police station, yeye ni OCS. Au wengine wamepewa transfer. Yes, au wengine wamepewa transfer. Yeye sasa ako pale kama OCS in those 3 weeks. Na nikianza kuangalia nyuma, Njagi wetu mpaka wa leo hajarudi kazi. Kwani kwa maofficers kuna difference na wote ni ma DCI. Kuna difference. Njagi alirudi kazi, Njagi hajarudi kazi, Ibrahim amerudi kazi, in fact amekuwa OCS. Okay, sisi hatuna shida. Unajua mtu mweupe ukipigwa tu, Ukipigwa lazima kalama kabaki kwa uso. Inaonekana tu wazi, mtu mweupe inaonekana tu wazi. But in those 3 weeks, yes, amekonda, hatujakataa. Lakini hata hakuna alama. Yes, hakuna alama. Na in those 3 weeks pia ameanza kujenga police station. Unajua nyinyi hapa, mimi hata siuko sawa. Kuna kitu inapikwa hapa. Na kuna kitu inapikwa hapa. Na sijui wanataka nani akipakue. Kuna kitu inapikwa na sijui mpakuaji ni nani. Mimi naona labda huyu Charles anataka kuweka Senior Dev kwa mwili, ama anataka kuweka Senior Dev karibu na yeye, amuonyeshe penye Fred yako. Maana wameona wametumia njia zote kupata Fred, lakini bado hawajawezeshwa. Walitutumia yule mwanamke ati akuje kama dada ya Fred, lakini hawakufanikiwa. My people, kidogo kidogo huyu mwanamke akakuja akasimamia nani? Huyu mwanamke mchawi akakuja akasimamia Dev kwa barabara, akaenda akamrogea huko akampeleka kwa msituni. Haya, after that Chelsea amekuja anasema nini? Alikuwa undercover. Yes, hatujakataa alikuwa undercover. Then tunakuja hapa tuulize huyu Charles amesema Deno alikuwa fake IPOA. Deno alikuwa fake IPOA, si ndio? Senior Dev ndiye amekuanga na hii mission. Hebu niulize, kuna uchunguzi ingine ilikuwa inafanywa chini ya maji bila Senior Dev kujua? Maana kama OCS Kiplanyash amefukuzwa kazi ama amefutwa kazi na Senior Dev hajajua, na Senior Dev ndiye amekuanga na hii mission, eh? Nani huyu anaweza kuwa amefuta OCS kazi? Chelsea anasema ni fake OCS, na ndio sasa tunajua ni fake OCS. Ni nani anaweza kuwa amemfuta kazi? Maana tulikuwa na IPOA. IPOA alikuwa na wamekuwa na amepewa warrant of arrest ya OCS. Charles ndio anasema ni IPOA fake. Sasa tutafuata nani? Tuache nani? Hii mambo inakuwa tough. Hata manalizers mnatukoroga, hatujui tuongee nini, hatujui tusaidie tukue upande wa nani, hatujui. And then after that, Yes, Baba Devo amesema Charles alikuwa anampea food pale kwa kichaka. And I remember very well akisema hawakuwa wanaruhusu Charles kufikia nani? Baba Dev. Yes? Na alikuwa anapeana hiyo food And then anaambia wale wa kumpea hiyo food au magaidi wengine ati Baba Dave ndiye amepeana hii food. Ah! Majangili wataambia aje mtu mwenye ameshikwa ana akotoja ana, wana nini wanampiga piga, wanamuumiza, anakuwa tortured, wakuu wanampea food wakimwambia fulani ndiye amekupea. Eh? Kwa magaidi. Kwa magaidi. Ah, watu wenye wanavuta bangi. Si wataropokwa? Ai, this mission is becoming tough. Oh. Ah, ah. Hata kama inakuja kuwa tough, but mimi hata sahi roho yangu niko 50-50 kwa Charles, my people. Mimi it seems like kuna kitu inapikwa, kuna kitu ina bubble. Mimi najua kuna kitu ina bubble. Kuna kitu ina bubble. Maana umetafuta mbinu sana kuja kutafuta DCI Fredrick, kuchukua DCI Fredrick, hawajapata mbinu. Hawajapata mbinu ya kumchukua Fred. Hmm? Ah, my people. Nyinyi mnaonaje? Mimi roho yangu imeanza kukataa Charles wallahi. Nilikuwa na trust lakini ah ah. Hata next video hiyo next episode mkiona vile picha yake wamecapture picha yake. Eh? You can see physically. Kuna something fishy. And then tu muone hiyo next premiere ya saa ngapi? Ya saa 7 ama saa 8, saa ngapi hapo? Saa 7, saa ngapi? And then muone hiyo video. Kuna vile wamecapture Charles na physically, ukiangalia physically hiyo video, hiyo picha ya Charles, kuna kitu, kuna something. Kuna something. Mimi sahi hakuna mwenye nitatetea. Hata Deno, hata sitakutetea, but Mungu sasa atupiganie tu. Senior Dave, enda kwa Pastor Joshua, pigia Jay simu, pigia Nancy simu. Ebu waombe hii kitu, Mungu atupe mwangaza. Juu tunaweza fikiria tumepata tuko ndani ya mwangaza na kumbe sasa ndio tunaenda kwa giza kabisa. Ebu contact those people, those servants of God, wakueleze what is happening. Kama wataonyeshwa anything watueleze. Maana tunaweza kuwa tunafumbwa macho. Maana kumbukeni wanatafuta Fred. Na pia kumbukeni hawataki tufike nani? Wapi? Zanzibar. Kunaweza kuwa na kampango. Hata nikifikiria pale kwa mlango Champe aliambia Elvis fungua. Na baadaye hata tu kuona Champe. Na sauti ilikuwa ya Champe. Niene ile kuati ilikuwa ya Champe. Lakini Champe hakuonekana. Nani? Mavingumu nani huyu Mavingumu mnaona tuko sana wewe kweli? Hmm? Are we okay in the hands of Mavingumu? Hayo hao mimi naona ni kama moyo imekataa. Wangengoja tuende Zanzibar ndio tufanye nini? Wangengoja tuende Zanzibar ndio Charles atokelezea atuambie alikuwa mission. Asikuje kukatishia vitu hapa katikati. When we are just about to reach our destination. Anakuja kuweka block hapa why? Anakuja kutuwekea block yake ya undercover na ya Ibrahim. We have to sasa turudi tuanze kuwa trust, tusahau hapo Freddy na tusahau hiyo mission ya kwenda wapi Zanzibar. Angoje kidogo, mimi hata sasa sitaki. Atulie kidogo tuende Zanzibar and then atakuja baadaye kutuambia vile mambo ilikuwanga huko kwa forest huko. Maana hii kitu naona ni kama imekuja kuleta confusion. Hmm? Hata DCI wetu tuli expect wakuje next day tumalizie ile pesa kuchanga DCI apone. Mambo ilienda tu hivyo. Sijui ni Mavingumu aliroga hadi sasa hakuna mtu mwenye anakuja online. It's like 6 days. Hakuna live ya Freddy anataka kupona na pesa ilikuwa imebaki kidogo sana, almost 90K. Nisikie kwa Premier Senior Dev akisema almost 10K. Mimi hiyo mtu angejitolea tu anaweka mara moja na DCI apone. But mambo imenyamaza kule. Sijui ni nini inaendelea huko. What is going on? Yeah? Mimi wacha ningojee Mungu bana. Mimi nilikuwa na trust Charles 100%, sijui moyo wangu mbona inakataa. Ai. Hebu mnisaidieni, moyo wangu imekataa.